Lakini mimi naona hao watu wanatuchezea. Kwa nini wanabadilisha story kama tumefika huko?
Ni kama tumekaribia.
Hiyo mchezo yenu itawafanya mlale ndani, watoto wenyu walale peke yao.
Hmm?
Hmm?
Na hatuna huruma na nyinyi.
Ama mnataka kurudi kutuzungusha huko tena tena tena?
Hii mambo hii ilikuwa imeisha.
Hatutaitikia kuzunguka tena. Afadhali mtuambie tu ukweli.
Eh.
Na hiyo gari inaendeshwa na mlevi. Kutoka hapo.
Naona vile ina change.
Seli, unaweza tuambie tu ukweli?
Tuone kwa sema tuone kweli. Hii mambo tayari
Ukweli naweza pigia kijana mmoja.
Mgani wenye mnafanyanga na yeye ama? Kuna namba yake?
Niko na ni yeye ako na namba yake.
Wakamau.
Eh.
Sisi hatutaki tuharibu wakati. Tunataka mpigie simu ili tujue kama hao watoto wako na wao na mtupeleke tuende tuwaone.
Sawa.
Mimi nauliza Fande, tulikuwa tunaingia station.
Uliza.
Huyu msichana ametupeleka huko, tumezunguka.
Sasa
Kwa nini tuwakubali turudi tena? Si labda wanatudanganya hata hawataki kuingia kwa station.
Mimi hata hapo naona tunachezwa.
hapo kuna karata hapo.
Na lazima tuwaingize. Kama hawaongei ukweli, tunawaingiza post.
Hmm? Hii gari. Kuna karata.
Sasa hizi tunaenda wapi? Labda tunaenda kuzunguka tu venye tumezunguka tena.
Ni mbali ama mnatupeleka wapi nyinyi? Wakamau.
Wapi?
Umekuwa bubu saa hii. Nilikwambia ongea ukweli ili nikuruhusu uende nyumbani. Na wewe Celine, hata wewe ongea ukweli. Hakuna mtu atakuingiza polisi ukiongea ukweli.
Sasa itaelekeza wapi?
Tunaenda post. Tunaenda post tu. Celine, umekuwa bubu.
Eh?
Si uongee ukweli tu tujue vile tutafanya na nyinyi.
Huyu mama Kamau ndiye anakaa anajua hii story kushinda. Kwa nini yeye saa hizi anajifanya haelewi kitu?
Hmm?
Mama Kamau.
Na yeye ndio messages zilipatikana hata kwa simu yake.
Simu yako. Siongee bwana, sio sitaki hivyo.
Unajua utarudi huko ndani.
Hapana.
Mimi tukimaliza mimi
Huyu mama nilimwambia akiongea ukweli niko na yeye na sitaitikia aingie ndani. Kwa hivyo mkituambia hii maneno yote, sisi tuko sawa, hatutawaingiza ndani. Huyo jamaa mnasema mtapigia simu.
Tuka tuka tuka
Ako wapi? Selina,
Hmm?
tuka
ako wapi jamaa? Ama muingie tu post.
huyu anaenda wapi?
tuka.
Hebu kuja hapa wewe. Kama tumeenda aje sasa?
Siwaambie.
Kuja, kuja. Kuja. Unafikiria unaweza kukuacha?
Eh eh.
Hmm?
Hmm? Eh, tena kupeleka.
Celine ako low. Songe.
Celine, si ungepigia ule boyfriend wako.
Ni uko na namba yake?
Ni boyfriend wake.
Boyfriend wako napata aje namba yake?
Apande.
Iko kwa namba iko kwa simu yako.
Hebu
Unajua nyinyi hao wasichana wanatuchezea.
msituharibie masaa hapa na hiyo udaku yenu ya kuongea hapa ni kama hamjuani.
Hebu nini?
Hawa wanatukosea.
Mnajuana na ya kama
Eh, na
Sio tuambie tumalize bwana.
Nikuulize, kwa nini mmetutoa huko kwa station kwenye mlikuwa mnaingizwa?
Au kuja nini?
ama tuwarudishe tena. Mmetutoa mkisema mnaenda kutuonyesha ama vijana. Sasa mnatupeleka hivi hivi ni kama hatuelewi na kazi yetu.
Yaani tena mwisho mwisho tena yaani mbona watuzungusha?
Hmm? Hebu chukua namba ya huyo kijana umpigie simu.
namba iko kwa simu ya Celine. Ah, iko kwa simu yako.
Kamau, wa Kamau. Hiyo namba anasema.
Si nyinyi mko na nyinyi ndio mko na simu yangu.
Apande. Hiyo maneno ni ya kweli? Mpe simu. Tunataka hii kitu ishe.
Hmm?
Tunataka hii kitu ishe. Utampea simu wapikia hao majamaa.
Unajua namba yake, sio? Sio haraka haraka sana. Hiyo ukaidi takoba.
Sina kwanga nimesave.
Wewe ni mkora.
Hizi ni jangiri. Hizi. Unaona vile wamekaa warembo, kumbe ni majangili.
Oh, mimi ndio na
Kwani unajua namba yake offed?
Wewe ni jangili tu.
Jangili gani wewe utashindanga hapa ukinitusi kila saa? Uniambia hapa ati mimi ni jangili.
Hakuna hapa kwenu.
Kwani kila saa utakuanga tu uko kila mahali penye tunaenda lazima ukue.
Hebu mpigie simu, mpigie simu tujue hii maneno vile itakuwa.
Piga simu tujue. Sababu mbona huyu akaongea ukweli wewe unasikia uchungu.
Sasa si juu kila time ako karibu na sisi.
Hata si hii namba yenye alikuwa amepiga mara ya kwanza. Huyu msichana anatuzunguka tu.
Ampigie simu na usisungushe akili zetu, wacha kutufima bangi.
Sasa mimi hata nikimpigia simu mimi naongea na yeye, si ni boyfriend wa Celine?
Pea Celine. Celine, chukua simu ongea na huyo boyfriend yako.
Patie. Naweke sauti. Wakati tumetoka huko, tulikuwa tunaenda wapi? Si nilikuwa nataka nyinyi uingie huko ndani. Alafu nikasema twende pande ile tutuelezee sisi ukweli.
Eh.
Na nyinyi imekuwaje? Ilikuwa inaendaje?
Si sasa tutapigia boyfriend yangu.
Oh,
Hiyo maneno anaijua.
Eh, anajua.
Haya, mpige.
Anaijua ama ako na mtoto?
Ako na mtoto.
Ako na wangapi?
Ako na moja.
Okay.
Aya, mpigie. Ako na Luke kama mtoto mgani?
ingia.
Eh.
Luke, mtoto wa anti yako.
Eh.
Ah.
Aya, si umpigie basi.
Ingia ndio.
Mi sina credit.
Ah.
Na tuweza piga na ya nini?
Mtoto mrembo hivyo unawezaje kuwa huna credit kwa simu na unalipangwa mshahara vizuri?
Hii 10,000 yenye unalipanga unafanyanga nini?
Napeleka ngapi?
Ha? Wewe ni mtoto mrembo sana. Hebu
Hebu apige,
We mpigie.
jaribu kupigia yeye.
acha apige na simu yake. Si yeye ndiye ako na nini?
Anasema hana credit, we piga na simu yako.
Msaidie mama kama msaidie Celine apige simu, tunataka kuona huyo jamaa.
Wacha kutusumbua na wewe. Sio ni simu ya wajangili wawili.
Nyinyi wote
Na nyinyi ni kitu kimoja.
Mpe namba, piga.
hebu harakisheni wewe, unajua tutaki to waste time. Tena basi.
Eh.
Hebu ongea maana mzuri ati.
Ati kama uko na namba ya best ya Celine?
Ulijuaje namba ya boyfriend yangu?
Sasa kama hutaweza kutunza namba ya boyfriend wako, si mimi nikutunzie vizuri.
Huyu ni jangili. Hebu tuone chenye, ona chenye huyu anafanya kwa simu yake. Huyu anafanya kwa simu yake nini?
Wewe toka hapa kwa simu yangu,
Wewe
Nitoka nikifanya nini?
toka.
kama tunataka upigie simu.
Huyu anashindanga hapa akiingililia maneno
Hebu mpe Celine.
Okay, wacha niwatokee.
maneno maneno maneno.
Afande nishikie. Wacha niwatokee.
Toka kidogo tu solve hii maneno.
Sasa kwa nini sasa?
Unawezaje kuwa na namba ya boyfriend ya Celine?
Kumbe nyinyi mnajuana.
Hebu mpe yeye aongee na simu.
Tumefikia hapa.
Hapo ndo tumefikishana.
Yaani mna share boyfriends. Shame on nyinyi. Yaani nyinyi kazi imeenda mpaka mnachukuania ma boyfriend.
Ni
Eh?
Mimi sijachukua boyfriend yake.
Na ulipata
Mi si ni
Uko
aje na
namba.
na namba aje?
Mi ni namba niko nayo.
chikunyangishe Celine shike.
So
Ukatoa wapi namba yake?
si wewe ndio ulikuwa unampigia time ingine hapo nikaisave. Sasa hata kama singeisave ungeitoa wapi?
Celine kuangi na namba ya boyfriend yako?
Ungepiga na simu yangu.
Niko nayo?
Ama mna share?
Hapana.
Eh. I fit you fit. Mna share?
Hebu ngoja nitoe simu.
Huyu kwanza na au huyu kwanza hata anaongea hivyo na vile hadi wanalalanga na huyo bosi.
Kwa mkali. Tena.
Eh, si wanalalanga na yeye.
Kumbe hiyo ndio biashara inaendeleanga, ndio hii ndio nini?
Sa hadi hapo tu hadi yeye bado si huyo boyfriend wako si bado alikuwa na mtu mwingine.
Unafaa kumwambia asikutusi.
Na usinitusi.
Ndio mjuane na yeye.
Mm?
Usinitusi.
Mmeanza?
Nitakuinua, nitakuinua,
Mmeanza? Wakama mmeanza?
Unachilie.
nitakuinua,
Mmeanza?
Ah.
Unanitusi tusi aje hapo?
nitakuinua.
Acheni.
Hebu jaribuni kumpea namba.
Jaribu kufika nini space yangu uone vile
Upatiana. Patiana.
Uliza yeye.
nitakuinua.
Hmm?
Namba. Acha hii.
Kelele ndio hataki, lakini tunataka mpigie huyo jamaa simu.
Hatutaki yani hii. Eh.
Na wewe Wakama, wewe ni mnoma sana.
Mimi asiniletee, asiniletee.
Wewe ni jangiri.
Mimi
Sasa si basi mpige na hiyo namba yenyu na hizo simu zenyu, apige na yake.
Hebu msaidie na simu. Unawezaje kuongea na boyfriend?
Mbona yeye basi hana credit?
Saidia tu yeye.
Si achukue
Patia.
Juu it seems mna share.
simu yake apige nayo.
Mhm. Na msifight.
Piga na yako. Si unajifanya hivi?
Kumbe kazi sio moja.
Si unajifanya? Si upige na yako.
Celine, huyu ni best yako?
Mbona una credit?
Ha? Huyu ni
Wa?
Hmm?
girlfriend yako?
Mbona una credit? Si upige na yako.
Mimi
Hatuta waste time juu tulikuwa tunataka tusikie vile huyo mwanaume kama ako na watoto, ako na watoto.
Angepiga na yake. Si anasema niko na huyo boyfriend.
Eh, lakini sasa
Sasa huyo boyfriend yako naweza mpeleka wapi?
unajua sasa story si kwa hivyo.
Naweza mpeleka wapi?
Nataka hii mambo hii. Hebu tuelezee.
wewe mbona uko na namba yake?
Unaona mimi ni kama niko na hiyo klasi ya huyo boyfriend yako.
Wewe mbona uko na namba yake?
Wewe ni wewe ulipiganga nayo.
Si mnaongeanga?
Tunaongeanga naye nini? Si ukimpigia utamuuliza kama tunaongeanga naye. Si ungekuwa umeshanishika.
Mimi usiniletee hiyo mdomo yako mimi.
Celine, hebu jaribu kuchukua simu umpigie huyo boyfriend yako.
Mpigie haraka ndio tupate hiyo haraka sana.
Tumpate saa hii tuende tukaone huyo mtoto ako wapi.
Sababu naona.
Hata siku ingine unirushie hiyo mdomo ukiniambia ati nipigie boyfriend wako.
Wakama msaidie. Mnajua nyinyi tutawarudisha mahali tumewatoa.
Saa hizi tutarudi huko.
Msifikirie tunacheza na nyinyi.
Tufikirie hiyo mlango tumewasha hivyo.
Hakuna kucheza, hakuna kucheza. Yeye si ako na simu yake. Si basi aokoe jahazi, ampigie.
Hapana.
Kama anaona ni kama tunakwanga na boyfriend
Mpigie tu.
Sio una simu?
yake. Hata naweza sema simpigii.
Celine, una simu? Simu yako haina credit.
Haina credit.
Huyu ni friend yako. Ongea na yeye juu utalala ndani. Leo hakuna kwenda home. Mtalala ndani, muende mkapatana na Joro huko, muongee vile mtatafuta hao watoto. Na huyo mtoto tunataka kumuona saa hii saa hii. Simu, simu.
Hebu nini? Hebu harakisheni hiyo time. Unajua? Kuna shughuli mingi tunakaa ifanyike huko tena. Si peke yake.
Mwambie apige.
Mpe simu aongee na yeye.
Wacha kunibeba hivyo vile unanibeba.
Mpe simu na uharakishe. Weka volume.
Naweka sauti.
Hello.
Hello babe.
Hi.
Mambo.
Aje kunitupa hivo? Eh, kunitupa hivo.
Niko ubaya, niko tu, tulia tu. Niambie.
Uko wapi sahi?
Niko mbali kidogo, but unataka aje?
Eh, nilikuwa nataka kukuja kuangalia ule mtoto juu niko na mtoto mwingine nilikuwa nataka kuona kama wanatoshana.
Nani?
Eh, sasa nilikuwa nataka kuja kuangalia kama huyo mwingine anatoshana na mwenye niko naye sahi.
Oh. Naweza kama tu kijani, si unajua tu mtaa.
Eh,
But mimi siko karibu, naenda kuna game na huku juu.
so naweza enda kejani?
Eh, unaweza enda kumuona tu, haina shida.
Oh, sawa.
Eh, haya poa.
Sawa basi.
Haya.
Wachange kunibeba ufala hivi. Ati kusema hapo ati nakuanga na boyfriend wako.
Wakati umeongea na yeye, nimesikia akisema ati mko na mtoto.
Eh.
Huyo mwingine anatoshana aje na mtampeleka wapi?
Sasa hatuna mtoto mwingine, si umesema ni hiyo tu.
Ni huyo huyo tu anti yako.
Eh.
Na unajua itabidi sasa tuende hiyo keja yenye nimesikia, tuende tukaangalia huyo mtoto.
Tena.
Unajua hiyo keja ni wapi?
Eh, ninajua.
Anajua, si ameitikia.
Kwa hivyo unaweza tupeleka saa hii saa hii.
Si umeitikia mahali ya Kenya, unajua mahali iko.
Eh.
Basi. Twende.
Tuonyeshe mahali yako, tunataka kuona huyo mtoto wa
Twende.
No.
anti yake.
Mimi kwanza siendi mahali pengine.
Twende. Ah.
Wakama usianze maneno.
Wewe wacha kuni.
Twende.
Sasa si niliwaambia mimi nakuanga mgonjwa.
Unajua unataka
Unangojeka.
nini?
Yes, tunajua wewe ni wa answers. Last time ulituambia wewe answers zako zikiamuka lazima ukule.
Eh.
Lakini saa hii tunataka tukurudisha hata ukakule huko post.
Eh.
Na mimi sikuli huko. Mimi kwanza hapa mimi siwezi pita.
Mkituonyesha huyo jamaa, mkituonyesha sisi Celine, twende. Hakuna kuachwa nyuma. Tuna inua yeye. Twende.
Unajua hiyo mimi nitaweka kofi sahi.
Mumeleta mchezo na tutawarudisha post.
Mimi yake siwezi. Mimi nasikia alsasi zangu
Vile tuliongea jana
Twende.
zinaniuma.
mama, ulisahau.
Hata kama ni kuongea, ujue njaa haijui nini, haijui kufika huko.
Ebu twende twende twende, mtuonyeshe, tutakula.
Twende tu ama mahali tunaenda nini?
Tukirudi mtakula, msijali.
Sawa.
Twendeni mtuonyeshe huyo jamaa mahali yako.
Hebu twende.
Tunataka kuangalia huyo mtoto wa huyu Auntie Celine mahali yako kama ako safe.
Eh. Kwa keja.
Celine, uko na uhakika tutapata huyo friend yako?
Amesema hayuko karibu lakini mtoto ako.
Lakini wewe umekuwa haji, mara uko na boss, mara uko na boyfriend. Kwani wewe ni mwanyaji?
Twende, twende.
Hmm? Celine, mama Kamau niliongea na yeye, na nikamwambia akisema ukweli, na vile saa hii umesema ukweli, hata
Mm?
Twende tuongee.
hamtaingia post, hamtaingia. Mama Kamau, hiyo maneno umesikia ya boyfriend wa Celine ni ya ukweli?
Ni kweli. Kwa kweli.
Mnapelekanga huko?
Ni ya ukweli.
Mhm.
Eh.
Kwa hivyo tutapata huyo mtoto wa anti yake.
Yes. Si ndio?
Eh,
Mm. Ameuliwa ama tutapata tu akicheza cheza huko?
tutampata.
Hmm?
Tutampata tu. Hata hajauliwa yeye hajafikia.
Mhm.
Oh. Chini hapo.
Na wewe Celine, unafikiria aje juu ya huyo mtoto wa anti yako?
Ni nini sasa?
Si niwaambia mimi ni
Si nimewaambia mkifika huko mkituonyesha vijana tutaenda tukule. Mtaenda kurudi mkule kwa sel.
na niliwaambia tu mimi niende nikinunua dawa. Mimi nasikia
Haujabeba dawa zako za Hansas?
Yaani unatembea bila dawa. Lakini ona madam, iki nini itarudi huko ndani aende kule tena sio?
Yes. Hawa watu wasipotuonyesha huyo jamaa tutawarudisha.
Atarudi huko. Eh, atarudi huko.
Nasikia Celine?
Mm.
Mtarudi mtalala huko ndani.
Sasa
kwani huyu tena amerudi? Huyu tena amerudi?
Huyu jamaa alikufanyia nini?
Ai.
Ama ni boyfriend wako tena?
Mimi nakaa kukuwa na boyfriend kama huyu, hebu muangalie kichwa birigoi.
ah, wewe unaongeaje wewe?
Ongea vizuri.
Wacha kunitusi mama Kamau. Sawa?
Mama kama huyu achana na umetoka sel.
Unaongea.
Na kama unataka kurudi tena
Si basi uacha kutufuatafuata.
au umtaki.
Mimi sikufuati, mimi nafuatana na maaskari, si wewe.
Si yani
Mimi sifuatani na wewe.
Ako na hasira za kila mtu sasa.
Sasa mnafanyanga kazi na hizo masira.
Wewe kwanza hata usiongee, umeniambia sijui nakuanga na boyfriend wako.
wewe.
Si ni ukweli?
Ni ukweli umenipata na yeye kwa kitanda?
Sikia. Sikia.
Namba ulikuwa unafanya nini nayo kwa simu yako?
Umenipata? Kwani namba ni kumaanisha nikiwa na namba yake inamaanisha ati naweza nini? Tuna hang up na yeye.
Celine, inafaa utunze boyfriend wako. Vile naona vile mnafanya kazi na huyu mama Kamau.
Ujue ni yeye ameanza, yeye ni yeye ameanza kuhusu ati nipige na simu yangu.
Labda hana credit.
Ukasema uko na namba.
Eh, sasa kukuwa na namba ya nini?
Namba unafanya nini?
Kwani hiyo ni shida?
Sina, inaonekana mnaongeanga.